For the word of God today.
Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, imba si mimi. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, imba si mimi. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata muda mzuri wa kusimama kanisani.
We thank God because He received a very good moment to stand in the church.
Tunasema tena asante kwa wale wenyewe wamekuja,
We say once again to thank you to those of you that came today.
wale wa siku ya leo. Wangapi hawajatusikia walianza leo, watie waweke mkono juu.
For you that who haven't heard from us, you can lift up your hands.
Mungu atubariki.
May God bless us all.
Tunaona ni wengi.
I can see there are a lot of them.
Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Raheli.
The person who stands before you, her name is Mama Lael.
Kifaransa unaweza kuniita Rachel.
In French, you can call her Rachel. In English, you can call her Rachel.
Kiswahili
In English, I've said it, she's Rachel.
usha kisema amesema Rachel. Ya tatu, jina la pili na Bisheko, la tatu Debora.
And the second name is Abhisheko, and the third one is Deborah.
Majina zingine za pamoja na ushuhuda naitwa Tumbo Wazi.
Together with the testimony, another name, she's called stomach empty or open stomach.
Na nazoelea kuambia watu kitaeleweka, wanaweza niambia kieleweke, sawa ni majina zangu.
I usually tell the people that it's going to be heard, and I said that those are my names.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Natoa shukurani zangu kwa Mungu.
As I give my thanksgiving to the Lord,
Nasema tena asante kwa mchungaji na baraza kwa kuniendelea kunipa nafasi.
and I say once again thank you to the shepherd and all council of the church.
Mungu atubariki sana.
May God bless us all.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of Jesus be blessed.
Tunaendelea na maneno ya Mungu.
We continue with the word of God.
Tuko tunazungumzia habari za uzima wa milele, kulinda moyo wako.
We're talking about living life, living words, eternal life, and guarding your heart, even if you are in the test.
Hata unaweza kuwa katika majaribu, lakini unastahili nafsi yako
But you have to do your soul.
iwe na sehemu katika uzima wa milele.
Your soul has to have a place in the eternal life.
Unaweza kuwa mtumishi, lakini fanya kitu ya kukusaidia katika maisha, uwe na sehemu katika uzima wa milele.
Even if you can be a servant, but you should do something that will help into your life. You should have a part in the eternal life.
Raha ya dunia ni ya muda kitambo, lakini raha ya mbinguni ni ya milele na milele.
The things of the world is only for it shall come to pass. The joy of heaven is forever and ever.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaendelea na ujumbe leo,
We continue with the message today.
lakini tusome kidogo Wakolosai.
Let us read a bit in Colossians.
Tunasoma Wakolosai
The book of Colossians 3.
3 mstari wake wa 23.
Nasoma Wakolosai 3 mstari wa 3 23 inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Amen.
It says, in the name of the Lord,
Endelea kusoma.
whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for men. Amen.
Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
Amen.
Amen.
Lolote tufanyalo,
Everything that you do, amen,
amen, ulifanya kwa nini? Kwa moyo. Kwa sababu hatumtumikii mwanadamu.
because you are not working for any mankind.
Tunamtumikia nani?
We're working for who?
Tunamtumikia Kristo.
We're working for Christ Jesus.
Kama unaimba, Imba kwa moyo.
If you are singing, You must sing with all heartedly.
Kama mimi niko nasimama kwenye madhabahu, nijitahidi kusimama nikijitahidi, kwa sababu sifanye kwa mtu.
If I'm standing here on the pulpit or the altar, I should have stand here with all courage, because I'm not doing it with anybody.
Tunajua tunamtumikia Mungu na tutapokea.
We know that you are working for Christ and you're going to receive.
Lakini leo kwa dunia ya sasa
But today, in the world of today,
watu wanamchanganya Mungu.
people are confusing God.
Vya Mungu anabeba
The God's things, you're taking it, and the worldly thing, you're taking it.
na vya dunia anabeba. Lakini nako nakutangazia hivi, ujue ukibeba mambo ya Mungu,
But I'm announcing it to you now. If you know that you're taking the things of the world, carry God's things.
ubebe mambo ya Mungu. Unajua tutapokea.
You know that you're going to receive.
Amen.
Amen.
Hakuna kinye tutatumika kitapita bure.
There's nothing that you're going to work for that is going to go in vain.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Nilikwambia tunaendelea kwa ujumbe, si ndio?
I told you that we continue with the message.
Jana tulishia cha 10,
Yesterday we stopped on the tithe.
si ndio? Tuko tunaenda haraka kwa sababu ya muda.
We're going very fast because of the time.
Mnanielewa?
Do you understand?
Juu tafsiri kibeba dakika 30 na mimi nibebe 30, inakuwa dakika ngapi?
Because if the interpreter take 30 and I take 30, that is 60.
Inakuwa 60. Ndio maana tunakimbia.
That's why we are going fast.
Tuliishia kucha 10.
We stopped at the tithe,
Kusadaka.
on the offering.
Tukazungumuza mtu akitaka kuona ufalme wa mbinguni
And we spoke when a person wants to see the kingdom of the Lord,
anapashwa kutembea kujua kumtolea nani?
you have to work to know how to offer to God.
Mungu. Haiko utoe utabarikiwa.
It's not that the offer you'll be blessed.
Mtu akikwambia toa utabarikiwa na kudanganya.
No. If a person tell you that the offer you'll be blessed, is lying to you.
Mtu anakuambia tubu
If a person tell you repent, repent,
tubu utafanya nini? Tubu utabarikiwa.
repent, and you will be blessed.
Hauweze ukabarikiwa hata umetoa na hujatubu.
You cannot be blessed or even if you offer without even repenting.
Unanielewa? Tubu utafanya nini?
Repent and you'll be blessed.
Unapotubu ndio baraka zako zinafika.
When you repent, that's when your blessings arise.
Usipotubu, ukitoa vile vile natoa, batampa mtu mwingine.
If you do not repent and giving an offering, then whatever you offer, they will give it to another person.
Ukitubu unatoa.
If you repent and offer, are we together?
Tuko pamoja? Mungu anakubariki.
God will bless you immediately.
Lakini katika kanisa hii
But in the church,
watu hawajui kutubu.
people, they do not know how to repent.
Mnanielewa?
Do you understand?
Niliona katika maono
I've seen it in
jana sana wakati nitoka hapa,
the Revelation.
nikaona wanaambia watu watubu.
And I've seen that they told the people to repent.
Nikaona hakuna mtu alisimama kutubu.
And I saw that there is no one, none of them came out.
Wakati walisema watu wanyoshe mikono
And when they said that people should lift up their hands so that they can be prayed for the sickness, and I saw them lifting up their hands.
ili waombewe magonjwa, nikaona wananyosha mikono. Lakini walipowaambia watubu hawakunyosha mikono.
But when they told them to repent, they didn't lift up their hands.
Wakaniambia hivi, ili kanisa halijui kutubu.
And they told me this. This church, they doesn't know how to repent.
Mbingu zinawaona.
The heavens is looking at you.
Kuna dhambi mnazo.
There's the sins that you have.
Hata wakuombee, kama uyatubu hautapona.
Even if they can pray for you without repenting, even if they can pray for you, you cannot receive any job if God is asking it from you.
Hata wakuombee hautapata kazi na Mungu anakudai. Mungu atuhurumie.
Amen.
Tunaenda katika ujumbe.
We go for the message.
Mungu akaniambia hivi.
God told me this.
Hatuko tena kwa ujumbe. Hapa nimemaliza neno lenu ile Mungu aliniambia usiku. Sijui kama mnanielewa.
I finished your word that God had told me last night.
Naenda kwa ujumbe mwenyewe niko nao.
I'm going to the message that I got.
Lakini ushajua kama Mungu anawadai ya mtubu.
You already know that God is asking you about repentance.
Mshaelewa, si ndio?
You understand already.
Kama una dhambi ulifanya uzinzi, uliuaka, ulitowaka mimba,
If you know that you have done something, any sins, any kind of sins,
wewe ni mwizi, fanya haraka.
if you are a robber, you are a thief, you must do very fast.
Niko nasikia mchungaji kwa anasema hapa,
I heard that the shepherd is talking about it every time.
Kawaone watumishi,
See the servant of God.
tubu dhambi ya miaka.
Repent the sin of years.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Twende katika habari za ujumbe wa kwanza.
Let us go in the news of one, the first message.
Mungu akanionyesha,
God showed me that.
nikaona nani, tuseme kinyesi. Kinyesi manake tuseme mavi.
And I saw a pool.
Ishakakauka.
It's already been dry.
Mungu akasema hivi,
And God told me this.
hii mavi yenye kukauka
This pool that you see that is dry,
ni dhambi za miaka.
it's a sinful year, ages sin.
Wendo waambie watu,
Go and tell the people
dhambi za miaka zipo mbele yangu zishakakauka.
the sins that they've been doing ages ago, it's in front of me.
Waambie dhambi haitokaki juu imemaliza miaka.
And you must tell them that the sin doesn't come out because it's been years.
Dhambi inatokaka kama umefanya nini?
The sin come out of being forgiven if you do what?
Ukitubu banafuta.
If you repent. That's when they erase it.
Mnanielewa?
Do you understand it?
Hizi dhambi za miaka ziko ndani ya watu,
These are sinful sin.
ziko ndani ya makanisa.
It's in the churches.
Ulikwazana na mwenzako,
If you are quarreling with your fellows, do not think that it's going to be taken away without repenting.
siwaze kama dhambi itatoka bila kutubu. Akasema ndio waambie watu watoe hizi dhambi zishakakauka.
And God says that go and tell the people to take all these kind of sins that is already been dried.
Akasema niwaambie hivi kanisa,
And he says that I should tell you, the church,
ninyi mnalia hamjibiwi mahitaji yenu.
you are crying that you are not being answered your request or your needs.
Aseme dhambi walizo nazo Wakristo
It says that the sins that they call the Christians, it's stopping me not to answer their need.
zinazuia nisijibu. Nikaona Mungu anaandaa
And I see that you are preparing
wa kuleta majibu ya mahitaji ya watu.
a person that is going to bring the answers to your requests.
Nikaona shetani anamzuia,
And I saw that the devil stopped that person.
anamwambia huyu ni mtu wangu.
And he said that this is my person, this is my guy.
Ndio Mungu akaniambia hivi, watu wanalia sana mbele yangu, waambie watubu, watoe hizi dhambi ili mimi ni wajibu.
And God told me this. People are crying a lot in front of me. Tell them to repent. Tell them to remove these sins so that I, God, should answer them.
Shetani anawachongea mbele yangu,
The devil is accusing them to me.
na ndio maana hawabarikiwi.
That's why they are not being blessed.
Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Tunasoma neno la Mungu katika Ufunuo 12
I should read the word of God in the Revelation 12:10.
mstari wake wa 10.
It says, in the name of the Lord, then I heard a loud voice in heaven say, now have come the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of this Christ, for the accuser of our brothers, who accuses them before our God day and night, has been held down. Amen.
Inasema hivi katika jina la Yesu. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Amen.
Mungu atusaidie. Shetani anatushitaki mbele za Mungu mchana na usiku.
The devil is accusing us in front of the Lord day and night.
Unafanya kakosa nakimbia.
You do a small thing and then he go and accuse you.
Na ndio maana unaona mahitaji ya watu hayajibu.
That's why you see the requests and needs of the people, they're not being answered.
Ulifanyaka dhambi yake shapita, lakini yeye shetani angalaza chunga.
You have done something wrong, you've seen it ages ago and it's not being answered.
Kusema hii dhambi itoke mpaka uitubu.
To say that that sin must come out, you must repent.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Shetani anakuchongea mbele za Mungu mchana na usiku.
The devil is accusing in front of the Lord day and night.
Lakini kile kitakusaidia, tubu.
But what I'm going to help you to repent.
Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Tubu dhambi za miaka.
Repent the ages sins.
Nilikwambia jana, nilikuwa namuombea mtu mpaka makucha yenyewe mpaka rangi wale wakumbushia, anaangalia
I told you yesterday, I was praying for someone. Up to the nail polish, the nail that he polished on his hands.
hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa. Tubu dhambi zako ulizo nazo ili Mungu
There is no small sin and a big sin.
Repent the sins that you have so that God may forgive you.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Tunaenda neno la pili.
We go to the second words.
Tunasema inakuwa neno la pili hilo ama la tatu?
The second one.
La tatu.
The third one.
Tuambie watu watubu maneno ya midomo.
We should tell the people to repent the things of the words of their lips.
Midomo yako inaongea sana. Na katika kuongea kwako uko unakosa paradiso.
By your talking, by your saying, by your talking, you are lacking the paradise.
Nikaona maneno, nikaona vitu viwili.
And I saw two things,
Kimoja kingine.
one after another.
Manake unapoongea mazuri wanaweka maili kapu.
When you talk the good thing, they put it in one basket.
Ukiongea mabaya wanaweka maili kapu.
If you talk bad things, they put it in another basket.
Ile maneno mabaya akanambia itahukumu watu siku za mwisho.
Those ill things, it will judge people at the end of the days.
Watu watubu maneno ya midomo.
The people should repent their ill things.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mtubu maneno ya nini? Ya midomo.
You should repent the ill things from your lips.
Mathayo 12. Mathayo 12.
Matthew 12,
Tunasoma mstari wake wa 36 mpaka na 7.
12:36 up to 37.
Inasema hivi katika jina la Yesu. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje?
Mathayo 12:36 mpaka na 7. Makumi tatu na
It says in the name of the Lord, but I...
Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Amina.
Amen.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Kila neno watakalolinena wanadamu
Every word that a human being been spoken, they will give an account.
watatoa nini? Sasa unanena mangapi?
How many words do you speak?
Na kwa maneno yako utahukumiwa, na kwa maneno yako utapata uzima wa milele.
By your words, you will be judged. And by your words, you will receive the eternal life.
Uliza mwenzako, mpe mkono, mwambie hivi, umenena mangapi?
Tell your neighbor, ask your neighbor, how many words have you spoken since morning?
Kuna watu washaka kuwa na vitusi,
There is many of the people that already have a curse words or swearing words.
kinywa kikosa cha imbwa,
The lips or the mouth is like a dog's mouth, barking all the time.
ndakukata miguu,
I'll cut your legs.
sura iko yafanana baba yako. Mwewe mwenyewe anamwambia hivi bora kuliko kumwambia kama sura inafanana nguruwe, umeona mwambia baba yake bora.
Your face looks like your father. Instead of telling him that the face looks like a pig, but you say, there's people that I got to lips.
Kuna watu wako na midomo. Mupasule maneno ya midomo.
You must guide the words of your lips.
Kila neno watakalolinena wanadamu
Every word that will be spoken from the mankind, they will be given account on those words at the end of the judgment.
watatoa hesabu ya neno siku ya hukumu. Sema madogo, usizungumze mengi.
Speak little. Do not talk a lot.
Fulani ndamwambia
That young man, I'll tell him the truth.
atagonjwa,
He will get sick.
ndamuumiza roho.
I will curse him.
Bakiua mwizi
If they kill a thief,
balifanya mzuri kumuua, na huwa anaandika uliuana.
they made it well to kill him. Even for you also, they will write there in heaven that you killed.
Bakibana mchawi, si bangemuua, aishakateseka, aishakatesa, na wewe umeua.
If they catch the witch, they should kill that witch. He already, you also, you are among them.
Na kila neno uko nasema utatoa.
Every word that you speak, you will give an account to.
Balipiga mwizi, anataka mwasi, si bangemuua, nasumbuka.
They beat the thief and they wanted to kill him.
Umeua, wanaandika huyu ameua.
And you say, they should kill him. If they kill him, you are also among them.
Nilionaka namna kalamu inaliaka mbele za Mungu nikaogopa.
When I see that the pen is crying in front of the Lord, they talk and they write in the down.
Maana wanazungumza wanaandika. Ukinyamaza wanaacha.
When you stop and then they stop.
Hivi niko nasema wako wanaandika.
Yeah, while I'm talking, they are writing.
Mnanielewa?
Do you understand?
Hivi nyinyi mko kimya hawaandiki.
For you that you are quiet, they don't write.
Na watumishi wananielewa.
Even the servants, even the Christians, even the whole world,
Na Wakristo na dunia yote wa ulimwengu wote. Hukumu itahukumu Kwa vinywa.
The judgment will come to every person.
Mtu anamwambia mjukuu,
A person is telling the grandchild,
mke wangu, mnipe kwanza huyo mume wangu nimlee, anaandika na kwangu.
my wife, give me that my wife or my husband to put on my lips. They write it down in heaven.
Unaambia tate yako, yani bibi mzala mama yako ama mzala mama,
You tell your grandmother, a mother of your father, my wife, have you cooked a bread?
mke wangu hayasoma, mke wangu wanaandika, mke wangu nakutumia kapesa kadogo, wanaandika.
My wife, I'm giving you, I'm sending you some money.
Maana tulinde maneno yetu,
You should guard the words of your lips.
maana mbingu wenyewe wataishika hii.
Heaven's the ones that are going to hold it like this with two hands.
Ndio maana usikia seme watu watalia, akaseme wenyewe watashinda dunia watalia,
They say that the people will cry. The person that will overcome, they will conquer the world, they will cry.
washakuwa mbele za Mungu wanaanza lia.
When they will be in front of the Lord, they will cry.
Zambi budogo budogo naona umekushinda.
The small kind of sins.
Umeacha kuzini, umeacha kuloga,
You stop fornication,
umeacha kuiba,
you stop stealing.
lakini huu mwingine mdogo.
But those small ones,
Mungu atuhurumie.
may God forgive us.
Binamu ni binamu, haiko mke wako.
A cousin is your cousin.
Mtoto mke wa kaka yako haiko mke wako.
She's not your wife. A wife of your husband, of your brother is not your wife.
Maana watu wa mingi hawa washakuwa na wanamke hivi.
Then you find a man is already having a lot of wives.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Tupambanie uzima wa milele.
You should fight for the eternal life.
Tuangalie kama tutashinda.
Let us hold on to it and see if we're going to conquer it.
Hapa tuko tunapambana tu aseme lolote tufanyaye
Here we are saying that everything that we do, we do it wholeheartedly.
tunalifanya kwa moyo, kwa Mungu, si kwa mwanadamu, ili tuone kama tutapata uzima wa milele.
It's not by humankind. So that we may see if we're going to receive the eternal life.
Wengine watapata uzima milele, wana raha.
For those who are going to receive the eternal life, they will have joy.
Amen.
Amen.
Ukisoma Ufunuo 20 mstari wa 5
If you read in Revelation 25,
tunasoma pale.
let us read it. 20 and 5.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Bless you.
Ndio.
Ufunuo 20 mstari wake wa 5 unasema hivi:
Unasema nini?
Stop repeating yourself.
hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Ndio.
Amen.
Twende.
6.
Twende.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Ndio ufufuo wa kwanza.
That's the first resurrection.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Ndio.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Tutatawala na Kristo hiyo miaka 1000.
We will reign with Christ for those 1,000 years.
Amen. Na tukitawala 21, tusome sasa mstari wake wa 3.
When we rule, read the third one, the third verse,
Soma mstari wake wa 4.
the fourth one,
21 mstari wa 4.
21,
Unasema nini?
4.
21 mstari wa 4 unasema hivi: naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala
Ndiyo. Ndiyo. Haitakuwa tena.
There's no mourning.
kilio,
Hakuna vilio tena.
There's no crying.
wala maumivu hayatakuwapo
Maumivu yatakwisha.
Even kind of hatred.
tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Ndiyo. Hii dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa.
Amen.
This world will be crushed like a piece of paper and be thrown in the fire.
Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio mji tunapigania.
This is what you are fighting for.
Hapana kuwa unapigania kitu kadogo.
Don't fight for a small thing.
Naye atavuta machozi.
For he will wipe all the tears.
Mnajua mwenye atavuta machozi
Do you know who's going to wipe the tears?
ni nani?
Who?
Haiko Yesu. Mungu ndio atavuta machozi.
Not Jesus, it's God himself.
Mungu ndio atasimama hapo.
God is the one that is going to stand and wipe the tears for those who conquered.
Tutakaposhinda shinda, Mungu atasimama.
When we conquer, God will stand and wipe.
Angalie washindaji.
He saw all, he look at all the conquerors.
Anachukua kitambaa ananivuta machozi.
And he will take the wipers and start wiping all the tears.
Atakuvuta machozi kuyenye ukuliaka.
How will you wipe the tears that you didn't cry?
Majaribu ulipitia, Mungu atasimama
All the tests that you went through, all the trials that you gone through, God will stand for it to wipe your tears
akuvute machozi.
Nayo haujui thamani yako ya wokovu.
If you are playing with the gift that you are having, you do not know the value of your salvation.
Acha tukwambie thamani ya wokovu.
Let me tell you the value of the salvation.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Ukisoma 8
If you read 8, Revelation
ya Ufunuo 7 babangu,
7,
tunaanzia mstari wa 15.
Revelation 7:15.
7 mstari wa 15.
Tunasoma hivi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Bless you.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
Ndio. Ndio.
Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Ndio.
Hawataona njaa tena,
Hakuna tena njaa.
There will be no hunger,
wala hawataona kiu tena,
Hakuna tena kiu. Utakuta mwenzako unajua kiu.
and there will be no thirst. Do you know thirst?
Nyinyi mshavuka kiu.
wala jua halitawapiga tena,
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nyinyi mshavuka nini?
You already passed what?
Niko kukiu.
The thirst.
Mbele nilikuwa naona watu wakienda kwenye mikutano, wakienda kwenye harusi.
Many days ago, they go to the weddings.
Kama huko wanagawa soda, koka.
If they're giving, they're distributing the soda, the cool drinks.
Wakutana mtu anaenda pigania na mie na mie.
You see a person is fighting, and me, and me.
Hamkuviona hapa?
Didn't you see them?
Mungu atusaidie.
Have you seen them?
Hiyo haitakuwa tena.
That won't be there.
Hakuna kiu, hakuna njaa.
There won't be thirst, there won't be hunger.
Watu wote watakuwa sawa sawa.
Everyone will be the same.
Twende baba, soma.
Let us continue, young man.
wala hari iliyo yote.
Hakuna hali yoyote mbaya itakayopatikana.
Kwa maana huyo mwanakondoo
Huyo mwana kondoo
That lamb
aliye katikati ya kiti cha enzi
yeye ndo ambaye anakaa kiti cha enzi,
is the one that is sitting on the throne, on the throne of grace.
kukiti cha rehema,
atawachunga, naye
atachuchunga,
He will wait for us.
atawaongoza kwenye chemchem za maji yenye uhai,
ataongoza watakatifu kwenye chemchemi ya maji ya uzima.
He will lead the Holy One, the Saint One, into the river.
na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Mungu naye atakapowaona, anaona kanisa, Mungu atasimama na kitambaa,
And God, when he sees them, when he saw the church, God will stand with a wiper and go
anaenda kuvuta machozi yao.
to wipe the tears.
Unamjua Mungu?
Do you know God?
Bamalaika mbinguni wanamuinamiaka mchana.
The angels in heaven, they bow to him. Day,
Juu mbingu hakuna mchana, hakuna usiku.
because in heaven there's no day and night.
Mbingu hawajuaki siku ya leo wala siku ya kesho.
In heaven they do not know today and tomorrow.
Mbingu ni mwangaza tu.
In heaven it's only light.
Kwa hiyo miaka yao yote wanainama na kuinuka.
All ages of there, they bow and lift up.
Wanainama, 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 wanainama.
Bow and lift up their head. Bow and lift up their head.
Siku kanisa litakapoondoka
The day that the church will be raptured and stand before the Lord, the Lord himself will guide them
simame mbele ya Mungu, Yesu ataanza na waongozi na kuwapitisha kwenye maji ya chemchemi na kuleta kanisa mbele ya Mungu.
and make them pass into the river and take the church in front of the Lord and tell him, Father, those are the ones that will conquer.
Anamwambia Baba, wale watu hawa. Mungu atasimama, anachukua kitambaa, anavuta machozi.
God will stand and he take the wiper and wipe the tears.
Watu wanalia namna walishinda dunia, namna walipambana, namna waliacha mwili wakapambania uzima wa milele.
Many people will be crying that to conquer the world, the way they fight, the way they forsake the flesh and they fought for the eternal life, God will wipe the tears.
Anawavuta machozi
Amen.
na ndio atawaongoza.
And He's the one that is going to lead them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kila mtu anampa zawadi
Every person will be given a gift for what he has done.
zenye alitumikia. Mateso ulipitia, alikusema,
The sorrows that you went through, there's talk about you,
ulikosa msaada.
you didn't receive any help.
Mungu anakuambia usilie,
God will tell you to not cry anymore.
yale yamepita.
Cry no more. That has passed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Muulize mwenzako, utakuwa
Ask your neighbor, will you be there? Will you be there?
mwe tunaongeleka paradiso hamuisikia.
We're talking about the paradise you never heard it.
Juu masikio yako haiko ya kutubu.
Your ears is not for repentance.
Hauelewi tuko tunakwambia kitu gani.
We're telling you which kind of things we're going to tell you.
Kenye Mungu atasimama.
Ukitoka nje uangalie mbingu namna zinasimama, jua na mwezi havianguki.
If you come and look at the heaven, the way it's standing, sun and the moon, they never came down.
Angalia namna duara ya dunia
The way how the world is, the way it's holding it up.
namna anaishikilia. Biblia nakwambia hivi, siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo,
The Bible tells you this. That day, heavens, it will come out with a big step.
maki zitakuwa. Mungu atusaidie.
May God help us.
Tuko tunaelewana?
Are we understanding one another?
Ukisoma Ufunuo 20 mstari wake wa 11, soma utaelewa.
If you read in Revelation 20:11, read, you will understand.
Biblia inasema je?
What does the Bible say?
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
20:11.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Then I saw the gate.
Amen.
Mungu atusaidie.
God help us.
Sema siku Mungu,
The day that the Lord, that day,
hiyo siku Mungu atarudi kwenye kiti cha hukumu,
He will be back on the judgment throne.
mbingu na dunia vitatoweka,
That the heaven and earth will be fled away.
mahali pao hapataonekana tena.
And on that place it will never be seen.
Hivi tuko kwenye kiti cha neema.
Here we stand on the throne of grace.
Tunaelewana?
Amen.
Mwa hiki kiti cha neema
By this throne of grace,
Yesu anakikalia.
Jesus is not sitting on it.
Ndio maana leo naona watu wanafanya dhambi,
That's why you see today people are sinning, but God is not looking at them.
lakini Mungu anawaangalia. Mnanielewa?
Do you understand?
Kwa sababu Mungu yuko anatuliza, Yesu anatuliza.
Because God, Jesus is so coming down.
Hasira ya Mungu kipanda,
When the anger of God has come out,
Mungu Yesu anasema Baba,
when the anger of God rises, Jesus says, please, the church is not in the world.
kanisa lingali duniani. Ndio maana unaona watu imbwa na mtu wanaoana,
That's why you see that the dogs, they kill one another.
mume na mume wanaanza uana.
Husband and wife,
Yale mabaya yalikuwa Sodoma na Gomora,
man and man, they marry one another. And those things of Sodom and Gomorrah are dead.
leo yanainuka,
Today it's rising.
lakini Mungu anatulizwa na Yesu Kristo.
But God is being calmed down by Jesus.
Hii wakati si wakati wa kuzini.
To the church is not the time of fornicating.
Hii wakati si wakati wa kuiba wala wa kutoa mamimba.
This time it's not the time of stealing or aborting the pregnancy.
Si wakati wa kuwa busy na maisha yako.
It's not a time of being busy with your own life.
Ni wakati wa kuamka,
It's time to wake up.
upambane na hii maisha uliyo nayo.
Fight with this life that you have.
Hii mwili sikudanganye, ili umtumikie Mungu,
This flesh shouldn't matter. So that you can work for God.
uone kama nao utavutwa machozi na Mungu.
In order for you to see if you're going to be wiped by the tears by God.
Hakuna ingine raha kama raha ya Mungu.
There's no any other kind of joy.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Wewe uko unaona kwa dunia, wewe, lakini kuna watu wako tayari kunyakuliwa.
You see only things of the world, these small ones. But there is people that are ready to be raptured.
Kuna watu wako tayari kwa kutazamia uzima wa milele.
And the people that are ready to look at the eternal life.
Na wengine wanawaza mnao duniani,
And the thing, those ones you see, you have them here in this world.
lakini kuna watu hawako tena duniani.
But there's people that are not no more in the world.
Kimwili unamuona mko naye, lakini hamuko naye.
You in flesh, you see them face to face.
Wanaishi level za juu.
They are living in the high level.
Amen.
Amen.
Wewe ndio unaangalia dunia.
You are looking at the world.
Lakini ungejua kama hizi nyakati ni nyakati za mwisho.
But if you know that it's an end time.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Hizi ni nyakati za
These are the end time.
zile dalili mko mnasikia
Those temptations that you see,
ni dalili za mwisho.
those times, those signs that you see, it's the signs of the end.
Kenya kingekwambia kama tunakuwa msiku za mwisho,
What is going to tell you that we are at the end times?
ungesikiliza kwa habari za vita.
You're going to hear it from the news of the wars.
Mnanielewa?
Amen.
Mungesikiliza kwa habari za nini?
You should listen to it about the war that is happening in the world.
Kwa sababu habari za vita zinatupeleka kuwa mwisho wa dunia.
The news of the war is taking us to the end of the world.
Unaposoma habari za neno la Mungu,
If you read the news of the Word of God,
aseme kanisa itakaponyakuliwa,
that when the church is being raptured,
Israeli atabaki kwenye vita.
the Israelites will stay, will remain on the wall.
Yesu atakuja kusaidia Israeli, atashuka na kanisa.
God will come and help Israelites to come down with the church.
Atasimamia
the clouds
ili wamuone.
so that they can see him.
Si mnasoma hizo habari?
You read those news.
Amuisikiaje?
You don't know, you don't hear it.
Baba, tulisoma 20, tusome sasa 20 mstari ule ule Ufunuo.
We read 20,
20 mstari wake wa 8.
28.
Ninasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Ninasema je?
Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Amen.
Watatoka wanani hapo chini hapo?
Who are they going to come out?
Nao anzia nao watatoka. Wakapanda twende.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu.
Kambi ya watakatifu ni banani? Hapo ndio nauliza.
The tent of the holy saint.
Baba achia pale. Niko nasema kambi ya watakatifu.
The tent of the holy ones.
Nao watatoka
They will come out like what?
kama nini? Mtama usome Biblia.
My beloved, you don't read the Bible.
Wakatatoka kama nini?
They will come out like what?
Kama mchanga. Sijui kama mko mna
Like the sand.
magugu na magogo yatatoka kama mchanga.
The Magogs will come out like sand.
Wale wazingire kambi ya nani?
They will go and
Kambi ya watakatifu. Na mauliza watakatifu ni wanani?
who's the saint one?
Haiko kanisa. Hawa ni Waisraeli ndio watazingirwa. Ni kanisa litakuwa limeondoka.
Those are the Israelites that will be there.
Soma Biblia itakwambia magogo na magogo, haiko kanisa itazingirwa. Ni Israeli ndio itapigwa.
It's not the church. It's not the church that will be there. But the Israelites itself.
Ndio ile miaka kanisa litakuwa limeondoka.
The church will be gone already.
Kanisa halitakuwa duniani.
The church won't be here.
Hii kambi mnayosikia ni Waisraeli watabaki mwenye shida zao.
That saints that you see, it's the Israelites that will be there.
Ndio wakati Yesu atashuka na kanisa nasimama awasaidie.
That's when Jesus will come down and stand on the cloud with the church and help them.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Ndio watamuona akiwasaidia.
That's when they will see him helping them.
Ndio watasema ule tuliyompiga mkuki.
And they will say that the person that will stab him with the sword.
Ndio Yesu ataua wote, anasafisha.
That's when Jesus will come and wipe everything.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Ndio ukisoma hapo chini, ukiendelea kusoma ndio shetani atakamatwa.
When you read down there, when you continue reading there, that's when the devil will be captured.
Anatupwa mwovu ambao muko nabii wa uongo na mpinga Kristo.
That's when you see the prophets that are liars.
Mungu atusaidie.
Amen.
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 Tunapaswa kujua tuko mdalili gani na tuko mnyakati gani.
We have to know which kind of time of season we are.
Unawaza haya maneno yenye Israeli leo anafanya.
You think it is the things that the Israelite is doing.
Amone kisi kwa napiga kazi.
You know that he's doing a work there.
Banafurahia.
He's fighting with Gaza there.
Dunia inafurahia.
Are they happy? Is the world rejoicing for that?
Zile chuki zote
All those kind of hatred, it's going to be rise.
zitainuka. Mungu atusaidie.
Amen.
Anakuambia Yesu atakaposhuka na kanisa,
It's saying that Jesus, when he comes down with the church,
parapanda italia tu watu wanaenda.
the trumpet will be sounded and people will be raptured.
Dunia inabaki tena dunia.
The world will remain the world again.
Dunia shetani anainuka anafanya vyake.
And the devil will come, will be rising and do his things.
Kanisa linatulia miaka 3.
The church will remain 3 years.
Linapigwa matendo.
It has to be the end.
Linatulia tena ingine miaka 3.5, ndio miaka 7.
And then after 3 years and a half, then that's 7 years.
Israeli akiwa hapa duniani.
When it's still here in this world.
Lakini wakati Israeli atainukiwa,
But when the Israelites will be rising up,
Yesu atasimama mumawingu.
Jesus will stand on the clouds.
Wanakuambia hata kanyaga dunia, hata kanyaga mumlongo.
And he said that he's not gonna step on the world anymore.
Ndio watamwangalia.
They will be looking at him.
Wanasema ule tuliyepiga mkono.
And he said that's the one that to hit him in the flesh.
Lakini atakuja na kanisa.
And he said that he will come with the church.
Ndio pale aliambiaka Paulo.
That's where he told Paul
Aliambiaka Petro, mtahukumu kabila 12 za Israeli.
that he will judge 12 tribes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Nyinyi ni makuhani wa Mungu.
You are the priest of God.
Sisi ni makuhani.
We are the priest of God.
Ndio Biblia imetuambia.
That's what the Bible says.
Sema watatawala pamoja na Kristo.
He says we will reign together The priest of God, Christ.
Wa Kristo. Ndio maana uache dhambi.
That's why you should stop sinning.
Acha dhambi.
Stop sinning.
Kanisa liko karibu.
The church is near.
Uache nini?
What must you stop?
Dhambi. Kanisa liko karibu.
Sin. The church is near.
Unaweza ukafumba macho na kufungua kutana watu wameenda.
You can close your eyes and open them, and then you see the people are gone.
Mungu atusaidie.
Amen.
May God help us.
Tazama dalili na nyakati.
Look at the time and season.
Ndio wakati aliniambia hivi.
That's when he told me this.
Aseme wewe waambie kanisa.
Now go and tell the church.
Kulikuwa mambo aliniambia, kulikuwa mambo manne.
There was four things.
Akaniambia hayo mambo manne, la kwanza lishapita,
And he said for those four things, the first one is past,
la pili nalo lishapita.
and the second one is past.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Akaniambia hivi, ili la tatu
And he said, this is the third one.
nalo liko linataka isha.
Now it's about to finish.
Akaniambia la mwisho ni mateso ya kanisa.
And then the end one, it's the sorrows of the church.
Ukisoma Marko 13 mstari wa 5 unashuka.
If you read Mark 13:5 up to down, you'll see the trials that the church will go through.
Wakati wako wanamuuliza
They're asking him,
utuambie dalili za kuja kwako.
tell us the signs of your coming.
Nilisema Marko 13
I said Mark 13, 5, 5 up down.
mstari wa 5 na kuendelea, wakati wanakaa mlimani wa Mzeituni wanamuuliza.
When they said to the mountain of Zion, asking him the questions.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Soma.
Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini mtu asiwadanganye.
Ndio. Ndio.
Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watadanganya wengi.
Ndio.
Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, musitishwe.
Ndio.
Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Ndio.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalume kupigana na ufalume. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa.
Ndio.
Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hao ndio mwanzo wa nini? Vita havipo leo.
That's how we begin. He said no war today.
Falme hawapigani.
Is the kingdom not fighting?
Mungu atusaidie. Njaa haipo.
He said no hunger.
Kuna watu wanalia.
There's people that are crying.
Njaa ipo.
There's hunger.
Kila dunia watu wanalia.
In our world, the people are crying.
Na bado. Na bado.
They're truly crying.
Endelea kusoma chini baba.
Continue reading down there.
Nasema hivi, nanyi jihadharini nafsi zenu,
Jihadharini nafsi zenu.
Be careful with your own soul.
maana watawapeleka ninyi mabarazani, na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalume kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao.
Ndio.
Na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, musitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Ndio neno aliniambia limebaki hilo.
Blessed be the name of Jesus. That's the words that he told me that is remaining.
Inabaki watu watangaze habari njema, watawanyike mu
It's remaining that the people should proclaim the good news. They should go into the churches.
watangaze Yesu Kristo.
They should proclaim Jesus Christ.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hilo ndio neno linabaki.
That's the only word that will remain.
Akaniambia leo maneno matatu yamekwisha kutimilika.
For those on three things is already been fulfilled.
Lakini ile la kwenda huku na huku
But for that one that you go over there and there, it's going to bring the revival into people.
inaleta uamsho mu watu. Watu watatawanyika.
People will scatter everywhere.
Ase mtu atakuwa anaamuka mwenyewe, anapita anaenda.
That the person will wake up himself and go.
Hata jali kazi, hata jali watoto.
He doesn't worry about work. He doesn't worry about the children.
Ase watakuwa unaenda tu, Mungu anakuchukua.
You just go. God has sent you out there.
Akaniambia wengi watakapokuwa wanaenda hawatarudi.
And they said that when the people goes out there, they won't come back.
Watakuwa wanaenda na wanakatwa vichwa huko huko.
They will go and they will be scattered with the head.
Mungu atusamehe.
Amen.
Kila mmoja aamuke katika karama Zake.
Everyone should wake up from his own ministry.
Achochee kenye Mungu alimpatia.
He should put the fire into what God has gifted him.
Amen.
Amen.
Ndio wakati akaniambia hivi, niambie watu, niambie kanisa, watu wanatakiwa kuwa tayari.
That's the time when he told me this. To tell the people, tell the church, people, they have to be ready.
Akanionyesha namna nne za watu.
And he told me that four different kind of things,
Mungu atusaidie. Namna nne za watu wenyewe wanasubiri paradiso.
four different kind of people that were waiting for the paradise.
Akasema mwao watu namna nne,
For those different type of people, you will tell me which ones that are ready.
utaniambia wenyewe wako tayari. Mungu atusaidie sana.
Amen.
God help us.
Amen.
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 Watu wenyewe wako tayari, wako namna nne.
The ones that are ready, they are in four types.
Niliona wako wa kwanza
I saw the first ones.
bangali wananyosha miguu,
They start
maana wanakaa miguu yao wananyosha,
putting out the legs straight.
maana hivi naweza kaa ninyoroshe miguu.
They start stretching the legs.
Akasema hawa wanasubiri parapanda.
And they said that these ones are waiting they're waiting for the trumpet.
Nikaona wengine wanaikala jinsi naikala hapa, wanasubiri parapanda.
And I saw another one, they're stretching the way I'm sitting. They're waiting for the trumpets.
Nikaona watatu njo hao wa kunyorosha miguu njo wa kwanza, hao wenyewe wanashutama hivi njo wa pili,
Those ones who stretching the legs, they are the first ones. Those ones that are stretching like this and I'm stretching, they are the second.
hao wanasimama wengine hivi njo watatu.
And the ones that are standing like I am, those are the third.
Akasema wanasubiri parapanda.
And they say that they are waiting for the trumpet.
Nikaona wengine hawasimami tena kwenye udongo wa dunia,
And I saw the other one that are not standing on the soil of the world.
miguu yao haigusi tena chini,
Their feet is not touching on the ground anymore.
wako tu juu.
They are just laying on the air.
Akaniambia hao nao wanasubiri parapanda.
And they said those, they are also waiting for the trumpet.
Akasema tuulize kanisa,
You should ask the church.
mwao wote wanne
For those four types of ones,
wanani wenyewe wako tayari?
which ones that are ready?
Mwao watu wa mwao mwewe vikundi vinne,
For those three groups, four groups, which ones that are ready?
banani wenyewe wako tayari? Akasema ni mwe ndio muwe mnajibu.
It's for you, the church, you should answer that question. Some say the fourth one. Some say
Wawapi wenyewe wako tayari? Hao wenyewe miguu yao haigusi tena dunia.
those ones that are the hands and the feet doesn't touch the ground.
Ndio akaniambia hao wenyewe hawagusi dunia, ndio wenyewe wako tayari.
And he said that those ones that are not, the feet are not touching the ground, those are the ones that are ready.
Lakini hao wangali wananyorosha miguu kwenye watakunja miguu.
But these ones that are still stretching the legs and stretching down
Wakae, wasimame, watoke kuudongo.
to sit, to stand, to come from the ground.
Hao wenyewe hawakanyage tena, watakuwa wameenda.
Those ones that are not on the ground anymore, they will be gone already.
Sasa huyu mwenyewe angali anakaa hivi, kwenye atafanya hivi, wenzake wenyewe walisimama na watakuwa washakuwa kuulongo juu.
Now this one that are still sitting like this, the moment when he stand, the ones that are standing, they will be already raptured on the air.
Wakaniambia uambie watu
And he said that you must tell the people
wasiguse tena chini.
they shouldn't touch the ground.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Watu wasiguse tena udongo wa dunia.
They shouldn't touch the ground anymore.
Ndio maana nilikwambia hivi, kuna watu wako duniani lakini wako wanaonekana mko nao, hawako tena na nyinyi.
That's why I'm telling you this. There's people that are in the world that you see, but they are not with you anymore.
Kuna watu washakaacha makosa wote,
There's people that already remove all the bad things, but they are ready.
lakini wako tayari. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Hata mwanamke amtukane, hata mwanaume amtukane, hajali.
Even the wife or man must swear them, they don't care.
Hata apate chakula sipate, hajali.
Even if they don't get the food, they don't care.
Yeye anaangalia mbingu.
He's just looking up at the heaven.
Hapo anaziangalia kanisa.
He's just looking up at the heaven.
Ndio akaniambia watu wawe tayari.
And he told me that they should tell the people that they should be ready.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake wa
1 Corinthians 7:1.
29, 29.
1 Corinthians chapter 7:29.
Biblia inasemaje?
Inasema hivi: lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana. 30.
Ndiyo.
Na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Tumia ulimwengu kama vile huutumii sana.
Use the world like you don't use it.
Tafuta tafuta, lakini vingine vya mingi hivyo vya Mungu.
Seek, but many of them, they can't keep them should be for God.
Lakini unakutana mtu anazama mdunia.
Now, but you see a person is stuck in the world.
Unasahau kama moto wa jehanamu kama
You forget that there will be a fire of the hell.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Ndio wakati akaniambia hivi, wewe ndio unapita manyumba.
That's the time when he told me this. Go in houses.
Wewe ndio waambie wenyewe waliolewa na wanawake wengi wa pili nyumba za wao.
Go tell those who are married to two wives.
Mke wa pili, mke wa pili atoke kwenye ndoa
The second wife, she must come out from that marriage
apambane na mbingu.
and fight with the heaven.
Ulioa wanawake wawili,
You marry two wives.
toka.
Come out.
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Usidanganyike.
Do not be conformed.
Leo siku tunazo,
Today, days that we have,
ulioa mke ukamfukuza,
you marry a wife and you chase her away.
ule ni mke wako.
That one is your wife.
Tunaelewana?
Are we together?
Nenda umrudishe.
Go and take her back.
Tusome Marko.
Let us read in the book of Mark.
Unajua Biblia yeye inaposema
You know the Bible when it's speaking, it's talking the truth.
inasema ukweli. Hata unune ukasirike, yo inasema ukweli.
Even if you can be angry, anyhow, it's talking the truth.
Tunasoma Marko 10.
Mark 10.
Tunasoma 10. Tunasoma Marko 10, tunasoma mstari wake wa tunaanzia kwa mstari wake wa kwanza.
Nasoma hivi katika jina la Yesu Kristo. Akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ngambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea.
Ndio.
Akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu.
Ndio.
Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii.
Ndio. Kwa sababu ya mioyo migumu ndio maana aliwaandikia hivi.
Because of your hardened hearts, that's why he wrote this to you.
Lakini kibiblia haitakiwi.
But in the Bible, it's not needed.
Soma baba.
Continue.
Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu
Ndio.
Yes.
aliwafanya mume na mke.
Na mke.
And why?
Mungu aliumbaka watu hawa.
God has created two people.
Mnanielewa mama?
You understand, mothers?
Kuna pambana na ndoa yako, hata wako pambana, usiachane, usiachie.
You must fight with your marriage. Fight. Do not forsake it.
Hata unapigwa kaza moyo.
Even if they hit you or beat you down, you should keep courage.
Mungu aliumbaka vitu.
God has created two.
Angesemaka mwanaume utaoa wanawake wawili, angeumba wanawake hawa wawili na mwanaume huyu mmoja.
If you have said that you men, you marry two wives, you could have created two wives.
Twende.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye
Mtu
A person will leave,
atamwacha babaye
na mamaye,
he will leave his parents and leave his mother,
na atamwacha mamaye.
ataambatana na mkewe.
father and mother.
Ataambatana na nani?
And he will go with who?
Babao.
With whom?
Kwa nini mnaambiaka wamama waende kwao?
With wife. Why do you tell your wives to go back to their houses?
Wewe ndio unapaswa kwenda kwenu.
You are the one that you must go back home to your house, to your parents' home.
Mtu ni nani? Si wewe ni mwanaume.
Who's a human being?
Kwa nini sasa wewe mwanamke atakufukuza? Wewe ndio akufukuze uende kwenu.
She must chase you away to go to your home.
Wewe ndio uliacha baba na mama kuambatana na mkeo.
You are the one that you left your father and your mother.
Mko mnageuza Biblia.
You change the Bible.
Funga vyako nenda kwenu wewe baba.
Take your things and go to your father and your mother, you as a man.
Kwa baba yako na mama yako. Ndio Biblia.
That is the Bible.
Mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na mkeo. Sasa tarudi kwa baba na mama.
A man should leave his father and mother and go together with his wife, which means that you have to be with your wife.
Mnajua kama wanaume Mungu aliwapatia ile nguvu, utu wa kimungu.
You know, God has
Mfano wetu.
That will create a person, a human being, by our own image.
Mnanielewa? Tutamfanya mtu kwa
Will create a man by our own image.
wewe ni wa maana, wewe mwanaume.
It's because of you, the man.
Patia mwenzako mwanaume mkono, mwambie wewe ni wa maana.
Tell your neighbor there and give him a hand and tell him, you are worthy.
Lakini kuzini mnazi kwenda kwa wafumu, mnaenda.
To go to the witchcraft, you go.
Mnaanza kuwa na nywele ndefu kama banamuke.
You have a Kigogo style, you have it.
Nakosa mliogo.
You are like the person that will be witched. No.
Mna sura ya kimungu, mna akili ya kimungu.
And you got the image of God. You got the image of God.
Baba soma.
Continue.
Na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Ndio. Ndio. Twende.
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu
Twende. Mwanadamu asikitenganishe.
A man shouldn't separate it.
asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo.
Ndio.
Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Ndio. Ndio. Tunaelewana?
Are we understanding?
Pambana na hali yako mpaka kieleweke.
Fight with your situation
Amen.
Mwanaume ni mkali, pambana na ukali wake.
until it gets to an end. A man, if
Mwanamke ni mkali, pambana mupachike.
it's arrogant, you must go with him.
Huku nakutana mama
You find a mother.
mtoto mtano na mababa batano.
Those small 5 children with the 5 fathers.
Wewe ni malaya tu wewe. Mama na mahindi unangala ataolewa.
A mother with a gray hair, you want to get married.
Mama aisha kuwa na watoto wakubwa kubwa mtaolewa.
You already have a grown-up children, but you want to get married.
Hauna aibu ya kuolewa kisha kuwa na wavulana wakubwa.
You don't have any shame. You got an older children's day.
Ungana na tamani.
And you still envy, you still having that kind of lust.
Kama unataka uachike,
If you want to be left, go and stay alone.
wewe ukaa usiolewe. Usiolewe. Jua atakayekuoa amezini.
Because the person who marry you, he will be
Niwaambie nyie mko mnadanganyika navyo.
committing an adultery with you. The things that you are confusing with.
Niliolewa tu hatukufanya harusi.
I got married, we didn't make the wedding.
Usifanye harusi ni mke wako tu.
You married your wife and you wedded your wife.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 11, mstari wa 13 mpaka unaendelea chini, inasema hivi: mtu akimtoa mwanamke
If you read in Deuteronomy 22, the verse 13 up to down, it tells you this. And when a man takes a woman,
hana ruhusa ya kumwacha.
he doesn't have a permission to leave her.
Mulibebana,
You took one another, it's your wife.
ni mke wako, mmezaa watoto, hakufanya ndoa kanisani, lakini ni mke wako.
You give birth to the children. You didn't wed in the house, but she is your wife.
Nani mwenyewe ajua habari za vijijini?
Who doesn't know the news of a village?
Baba mama yetu walifanya maharusi.
Your fathers and your grandfathers did a wedding in the church.
Sio walikuwa wanababeba tu.
But they were always taking them.
Tena tuulizane humu.
Truly. And let us ask one another here.
Bazazi wetu na babu hawakufanya harusi.
Our parents, they didn't wed in the church.
Walikuwa kuna mwenyewe alikuwa anamkuta njiani anamnyanyua kwa nguvu anaenda jingiza naye.
You find some of them in the road and they just pick him up and take him down.
Unaanza dangana na dunia.
You being corrupted to this world.
Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Kanisa tufunguke macho.
Church, let us open our eyes.
Sema mie alikuwa tuyafunga ndoa ndaolewa.
See, he said, me, we're not wedded yet. I can't do anything.
Unaweka wachungaji mjaribu.
You putting the shepherds or the elders in the test.
Banakwambia wewe mwanaume ukimuoa aliyeachwa unazini.
They said, the Bible said that you as a man, if you marry the person who was left behind, which means you are fornicating.
Some za nani Mezali hapo.
Let us read in the book of Proverbs
Mezali 6 mstari wa 32. Juu wanaume hawajielewaki.
6:32. Because the man doesn't understand me.
Mezali
Mezali 6:32.
6:32, Mezali inasema hivi.
Inasema nini?
Inasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
A
afanya jambo.
Mtu anayezini na mwanamke
person who committed adultery, he lacked the knowledge.
hana akili kabisa. Kuna baba na akili.
There's a man that who doesn't have any intelligence.
Bavijana wako humu. Takutana kijana ndio ishakuwa hibaba.
You see, a young man is already a man.
Ishakatembea na wanamke ba mia nje.
He already slept with many wives, many women.
Wanakwambia hauna akili kabisa.
They tell you that you lack judgment.
Wewe uvale koti kama unakuwa kwa kuzini, hauna akili.
If you wear a coat, if you commit an adultery, you don't have any judgment.
Mtu anapaswa kujisimamia.
A person, you must stand on yourself.
Anakwambia mtu azimie na mwanamke, mtu.
A person who commits an adultery,
Mungu anasema tutamfanya mtu kwa mfano wetu.
God has said that we will create a person on our image.
Kwa nini usione ile Mungu alikuumba mtu?
Why can't you see that God has created you as a person?
Hauna huruma.
You don't have any shame.
Utakutana mababa wanakaa hivi, makoti wanaweka juu, lakini kuna mtoto wake unalia pembeni.
You see the father that's sitting like that, they thought that there is many children of his, they are crying out there.
Damu alizaa kwa huyu, akazaa kwa huyu.
He give birth to that and to that one, to that.
Huyu mmoja hamsomi, huyu mwingine mnalala njaa.
And those children, they not even go to school. They even sleep hungry.
Hausiwahurumii watoto.
You don't even feel shame or sorry for your children.
Mtoto ulizaa analelewa na baba mwingine.
The child that you give birth to is being thrown to another father.
Haujui kama ni aibu, mtoto anateseka.
Don't you know that is a shame to you?
Hauna utu.
You don't have any kindness in you.
Wewe ni mnyama tu.
You
Hauna huruma.
don't have any shame. You don't have any pity.
Yule mwanamke mwenyewe ulizaa kwa yule mtoto
Because that woman that you have, you give birth to the child, if she gets married to another man, that child will suffer.
akiolewa na mwanaume mwingine, kale katoto kanateseka. Na wewe ukisema uende kalete,
And for if you go and take him, and your wife also make him suffer, and the child will never have any happiness.
mke wako naye anakatesa. Katoto hakana raha. Baba, muwe na akili.
You should have an intelligence.
Muangalie hivi viumbe wenyewe mnatesa.
You should look at the creature that you are made to suffer.
Ulibebesha mtu mimba, mubebe na huyo mtoto.
If you impregnate someone, take her with the child.
Lakini ukishabebesha mimba, unamzaa yako mtoto.
You already impregnate her and you give birth to a child.
Ndio huyo tena unakuja kanisani bakubarikie.
Now you come to the church. They should bless you.
Mnaingiza wachungaji mzambi.
You put the shepherd into the sea.
Nani mwenyewe ashasoma kile kitabu cha Mama Mariamu?
Who read that book of Mama Mariam?
Kuna mtu ashakisoma?
Is there anybody that read it already?
Ukikisoma hutazini tena.
If you read it, you're not going to sin again. You're not going to commit an adultery.
Mimi nilikisomaka.
I read it.
Nilisoma fasi moja, kulikuwa baba mmoja kama ni mchungaji kama wa Bujumbura.
I read one place. There was a father that was a shepherd from Bujumbura.
Alipoenda kwa Mama Mariamu,
When he went to Mama Mariam, and Mariam told her,
Mariamu akamwambia hivi, kwenye ufalme wa mbinguni haumo,
in the kingdom of heaven, you are not there.
una wanawake wawili.
You got two wives.
Akasema baba, akasema wewe mama,
And he said, you mother,
umetabiri vya uongo.
you prophesy the lies.
Akamwambia mimi nakwambia mbingu haumo,
And I'm telling you that I'm telling you that in heaven you are not there.
uko na wanawake wawili.
You got two wives.
Akamwambia kumbuka,
And she said, remember,
kuna kijana alibebesha mimba
there's a man that will impregnate a woman,
akaenda kusoma,
and he went to study,
alishaacha anabebesha mimba.
and he was already pregnant someone.
Alipomaliza masomo
When he finished studying there,
akarudi akakwambia nataka kufanya harusi.
and he came back and he said that I want to get married.
Akaenda akaleta mwingine mdada.
And he went to get another woman.
Baraza yako ikakwambia mchungaji, si huyu kijana chukua ule ule dada wa mtoto.
And your council of the elders told you that why can't this young man take the same woman?
Lakini ukasema ngilikuwa tu usherati.
And you said that it was only an adultery, prostitution.
Haukufanya hivyo?
Didn't you do that?
Akasema ndio.
And he said, yes.
Haukubarikia ile ndoa ya yule kijana?
Didn't you bless that the marriage of that man?
Nilibarikia.
And I blessed it.
Wakati ulibarikia ile ndoa,
The time when you bless that marriage,
bakaandika mchungaji anapotea na mbingu hataingia na wao mwanamke wake.
and they wrote in heaven that the shepherd is lost and in heaven you're not going to inherit.
Wao uongoze kanisa duniani lakini mbingu haumo.
You can lead the church in the world, but in heaven you're not going to inherit.
Mchungaji aliingia mafungo ya siku hizi.
The shepherd entered in the fast for 2 days.
Mariamu akamwambia utoke urudi
Mariam told him that you can go out and go back.
ukasubiri moto ya jehanamu.
And wait, I wait for the eternal fire.
Mchungaji ule baba akasema sitatoka.
And that father said, I'm not going to come out here.
Akaanza lia.
And he started crying.
Akajifungia mnyumba moja hapo kwa Mariamu akalia.
And he locked himself in one house there by Mariam, start crying, not drinking, not eating, not doing anything.
Hanywi, hali. Ndio Mungu akaambia Mariamu,
That's when God told Mariam,
mwambie ule mchungaji arudi hapa.
tell that shepherd to come back here.
Wakamuita mwa ile nyumba.
They called him back into that house.
Mtu aishalia na makamasi na machozi.
A person already crying with the snort and whatever, doesn't eat, it doesn't drink.
Hakulaki hakunywi siku kama ngapi nilisomaka. Ndio wakamwikalisha.
Then they set him down.
Mungu akamwambia hivi, nimeona mali kilio, lakini nenda kanisani wewe ndio useme hivi, nilioa wanawake wawili, leo nimetubu.
And God told him that, I have seen your cry, but go in the church. Go and say like this: I married two wives, and today I repent.
Wakati nilimbarikia fulani
At the time when I blessed this marriage, I joined the marriage in the church,
nikashindwa kumshauri apeleke yule ule wa mtoto.
and I couldn't tell him to take the one that he impregnated before.
Mchungaji akasema naenda niseme kanisa.
And the shepherd said, I'm going to stay in the church.
Alienda sema kanisa.
He went and speak in the church.
Leo havitendeki.
Today it's not happening.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Ndio maana nakwambia hivi, wewe ungali kwenye ndoa, hata majaribu yawe mengi
That's why I'm telling you this. You that were still in the marriage, even if the temptation can be a lot, do not come out.
usitoke. Hata majaribu yawe mengi
Even if temptation can be a lot,
usiache mke wako.
do not forsake your wife.
Mie kuna nzambi nilitubu.
There's a sin that I repented.
Tuko waombaji tulikuwa baine.
We are the prayer warriors, we were four of us.
Mwenzetu iko na binti.
My beloved, the one has a small child.
Akata nasema wanapenda olewa, wanapenda olewa.
And he said, I want to get married, I want to get married.
Mwenyewe anakuja kumuoa anakuja.
And the person who came to marry her, he came.
Bakasema huyu balifanya harusi.
And he said that this one, they got married.
Lakini mke wake akaenda njia za ni tuseme kahaba.
But his wife went to a way of post-prostitution.
Ule dada akaniambia hivi, mimi mama Rachel mimi ndaolewa.
And that sister told me, and Mama Rachel, I'm getting married.
Huyu mwanaume mwenyewe anakuja baliachana na mke wake kwa njia za usherati.
And this man that to come and he left his wife in the way of prostitution.
Sasa ilikuwa shida.
It was very difficult.
Ukimshauria achane anakuchukia.
If you advise her to let him go, he hates you.
Ikabidi mimi nimwambie hivi,
I have to tell her this.
basi kama uliona baliachana njia za usherati olewa naye.
And I have to tell her, if you see that they left one another in the prostitution way, okay, get married to him.
Ule dada aliolewa,
That sister got married.
ule kijana alikuwa, ule mwenye alimuoa alikuwa Mulongwe.
And that man was from Mulongwe somewhere.
Na huyo mwingine alikuwa wa pale kwetu kwa Kungwe.
And the other one was from Kakungwe.
Ba Mulongwe hawakubarikia na Wakakungwe hawakubarikia.
Mulongwe church couldn't bless, they joined the marriage.
Kasenga kasema takubarikia.
Kakungwe also didn't. And Kasenga said, okay, we'll join it.
Kasenga ikabarikia.
Kasenga blessed the marriage.
Mnanielewa?
Do you understand?
Hiyo wakati mimi ninalala, Mungu akaniambia unakosa mbingu.
In that moment, for I was sleeping, God told me, you lack heaven.
Kwa nini dada alikuuliza ukashindwa kumwambia ukweli?
That sister asked you and you didn't tell her the truth.
Wewe ungekutana namwambia hapana.
You should have told her, no, I'm no, one time.
Hata ule dada alitoka kwa anafanya uzinzi mpaka akufe kule.
That sister that was fornicating or doing a prostitution that side, she must die first, then you can get married.
Nikasema Mungu huyu anazidi kuwazikiana, ndio maana niliogopa.
She continued to get angry with us. That's why I was fearing.
Mungu akaniambia mimi siangalie pale.
God told me that, no, I don't look at there.
Nenda tubu.
Go and repent.
Ndio nikakimbia kwa mzee wa kanisa.
Then I ran to the elder of the church.
Mungu anihurumie kwa hii neno nilijibu tu kusema olewa.
God forgive me for this word that I answered.
Tunaelewana?
Are we understanding one another?
Na hapo watoto wake walikuwa shakuwa wakubwa.
And then the children was already big.
Bali achana tutoto tulikuwa tungali tudogo.
They left one another when the children were small.
Hapo watoto washakuwa wakubwa.
Now the kids were already grown up.
Ikabidi mimi nitubu.
I had to repent.
Hapo Mungu anaona nishafika barabara nataka niwanigonge.
I even get into the road, they wanted to bump me.
Mungu akaniambia nilikuwa naacha bakugonge uende jehanamu.
God told me that I wanted to let this car run over you so I can go to Jehannam.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Msiwe mnaachana.
Do not forsake your wives or husbands.
Pambana na hali yako.
Fight with your ways or your situation.
Mtulie.
Remain quiet or silent.
Baba wana matatizo, wamama wana matatizo.
Fathers got the problems, and men and women, they also have their own problems.
Lakini tabia ya mume wako ivumilie.
But the attitude and the situation or behavior of your wife and husband, you must endure it all.
Tabia ya mke wako vumilia. Jina la Bwana barikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Muishi kwa upendo.
Live in harmony and love.
Watu wanauana
Many are getting married,
lakini wako na kaunti mbili.
but they got two accounts.
Mwanamke hajui kwenye pesa za mwanaume zinaikala.
A woman doesn't know where the husband money stays, and the husband doesn't know where the wife's money stays.
Siku gani mwanamke atakupenda?
Which day that the woman going to love you?
Mwanamke naye akimuonesha pesa anakuwa naiba.
And when they show the wife also the money, she starts robbing, stealing.
Sasa twende wapi?
Where should we go?
Na hivi ndio nakutana ndoa zinakatika.
That is where we see the marriage is actually getting lost.
Lakini kama mungeishi kiroho,
But if you live spiritually, this man
huyu mwanaume anaonyesha mke wake pesa hizi, mke naye anachunga zile pesa.
show the wife his money, and the wife also guide that money.
Juu siku atafariki,
Because the day when he died,
asiache watoto mshida.
he shouldn't leave the children in the problem.
Juu wakati unawekeza kwa rafiki yako,
Because if you put your money to your friends, a death comes suddenly.
kifo kinakuja ghafla. Unawekeza kwa mkubwa yako, kwa mloko yako,
You put the money to your young brother or your elder brother.
kifo kinakuja ghafla.
The death comes suddenly.
Bale watoto watahangaika.
Those children will suffer.
Ni kuna kesi moja nilikuwa naombea masiku.
There's a case that I was praying for these days.
Mungu amesaidia kupitia maombi.
God has helped through the prayers.
Kuna watoto wa mie baba yao alikufa akabachia mbango. Maki maparsele kabisa.
There is a children that the father passed away and left the properties,
Viwanja njo viwanja, hapana viwanja. Ba mkubwa mwenye anafuata baba yake ya wale watoto.
big properties, that was after those father, those children.
Aliona mtoto anafariki,
You see, the father passed away,
pambania vile viwanja.
fight for those, and he says that it's mine.
Akasema ni vyake. Mtoto wake wa mwisho ananipigia ananiambia mama kaa kwa magoti.
The last child called me and said, Mother, sit on the knee.
Babu kwa anasema hizi manyumba zote ni zangu.
And the elder father said, and the children said the properties are for our father.
Batoto wanasema manyumba ni za baba yetu. Kuambia majina zinaandikwa majina za baba yao ya wale watoto.
On the names of the properties written the names of the father.
Wamepambana Uvira, wakapanda Bukavu, wanafika Kinshasa.
They fought over them in Uvira. They went into Bukavu. They get to Kinshasa.
Wewe mwenyewe unasema niko na kaka yangu ananipenda. Kaka yako ni kaka yako.
You say that I've got a brother that loves me. The brother is your brother.
Unaelewana?
Do we understand each other?
Jina la Bwana barikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Biblia inasema mtaambatana na mkewe
The Bible says that you will join with your wife and you will be one flesh.
na mtakuwa mwili mmoja. Sasa hiyo mwili ni mwili ni nini? Mtakuwa mwili wa pesa.
Which body is that? Is that body in money or what?
Mababa mkengeuke.
Fathers, you should be clever.
Ima siku kijana kaniambia mama, ile kesi tumeishinda.
These days, the young man told me that that case will overcome it.
Walimwambia ba mkubwa asiguse mali ni zetu. Lakini tulifanya hivi, tulifunga sana.
But we were really fighting a lot before we could overcome that.
Mtu akitaka kuoa uwezo kwa mkeo, ukaweka tena mama yako mbele.
When a person wants to get married, you can't put your mother in front.
Utambariki, utampa mama yako, utawapa wa kwenu, lakini thamini mke wako na watoto wako.
You can give your parents, you can give your family, but you must value first your home.
Tena baba na tatizo moja.
And the fathers have got one problem.
Hamna mafundisho ya baba.
You don't have a teaching of fathers.
Wakiwakuta njiani.
When you find each other in the ways, if you find each other on the road,
Wakiwakuta njiani. Umeshauria wale wanamke.
did you advise those wives?
Sasa wewe waliwashauria.
Did they advise you?
Hizi ni siku za mwisho.
These are the end days.
Tunaelewana baba? Hizi ni siku za mwisho.
These are the last days.
Hakuna mtu anakataza sipende la kwao.
There's no wonder to deny you to love your family.
Lakini familia yako iko karibu ni mke wako.
But your family that is closer is your wife and husband.
Na inabidi mtu aishi kwa upendo.
Then you have to live in love and harmony.
Juu roho ya mwanamke iko mikono ya mwanaume.
Because the heart of the woman, it is on the hands.
Na roho ya baba iko mikono ya mwanamke.
And the heart of a man, it's on the...
Mwanamke akisema leo nakuua unakufa.
If a wife says that I'm going to kill you today, she's going to kill you.
Mwanamke akisema, mwanaume akisema nakuua unaenda.
If she said that I'm going to kill you, she's going to kill you.
Ndio maana muishi kwa upendo.
That's why you have to live in harmony and love.
Huko Unakuta mtu anakupigia chakula kiko hapo, ujua aliweka nini, unaanza kula kula tu.
You find a person is cooking food for you.
Haoni kama maisha yako ni madogo.
You start eating without even knowing what was eaten.
Kisha uko natoka unasema nitakuchinja, utamchinja.
And you come out and you say, I'll kill you, I'll slaughter you. You will slaughter me.
Ongea naye kwa upendo.
Talk to her in love.
Maisha yako yako hatarini.
Your life is in danger.
Ndio maana aliko kulamka muda oa Mkristo.
Do not wake up in the morning and say, I'll get married.
Juu ukioa kambaya kataenda kana kuua.
Marry a Christian. Because if you marry that Kambale out there,
Oa Mkristo mwenyewe oa Mkristo mwenyewe anajua neno la Mungu.
marry a Christian that will know the word of God.
Bwana unakuta kamrembo mjiani mkarembo na kaoa.
You see only a beautiful woman out there and you start to get fall in love.
Unaoa sura. Yeye ni shetani.
You marry a face, that's a devil.
Hana wokovu.
She doesn't have a salvation in her.
Haogopi.
She doesn't fear anything.
Atakumaliza na naondoka.
She will finish you until she go away.
Lakini ukioa Mkristo anasema acha vipite.
But if you marry a Christian, she said, I let it go.
Naangalia uzima wa milele.
I'm looking up into the eternal life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May the name of the Lord be praised.
Amen. Kuna watu wenyewe ukiona mtu ananuna maana yake vinamgusa.
There's many people, if you see a person is angry, then which means it touches you.
Pilipili yenyewe uli haiwezi kukuumiza.
Yeah, because the pepper that you don't eat, it cannot bite you.
Lakini umesikia na utakiwazaka maisha yako.
Now you hate it. You will think that in your life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mungu na mafundisho ya uongo.
You got a bad teaching.
Mume wako usimuoneshe pesa, mke wako usimuoneshe pesa.
And your husband is not showing the money.
Sasa mnaisha sawa pagani.
How will you live?
Ngwe bwana, mwanamke amuonesha kivyote, wamekuroga wewe.
A wife does not show everything. They bewitched you.
Wamekuroga.
They bewitched you.
Mama watoto wako muoneshe vyote, utaonesha mbaraga. Wewe ndio
A mother of your children, you don't show her everything. You will show the prostitute.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Mungu aliniambia mko wagumu kutubu, lakini ana maono.
God has told me that you are difficult, you are harder to repent.
Na hakuna kwenye msumari na piga sioni, anaona. Badilika.
Change.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Ubadilike.
Change.
Huruma.
Kibadiliko utakuwa sawa.
If you change, you'll be okay.
Amen.
Amen.
Badiliko utapata baraka.
Change, you will receive the blessing.
Nikwambie siri moja ndio maana mubarikiwe.
I'm telling you one secret because that's the reason why I don't get blessed.
Niliona bwana niambia aseme mkilala nyinyi wanadamu,
I saw that they showed me, they told me that when you sleep, you are the human being.
wakati mnakuwa mnafunga milango,
The time when you close the door,
malaika Mungu anatuma malaika duniani.
God sent the angels into the world.
Mwende usimame kwa nyumba za watakatifu.
Go and stand on the holy people's door.
Mnafunga, malaika anasimama hapo.
You close that the angels stand here, protect you.
Anakulinda. Akanionyesha, angalia vyenyewe vinafukuzaka malaika kwa mlango wa Kristo.
And he showed me, look what is chasing the angels out of the Christian's house.
Nikasikia mke na mume mle ndani wanaanza kugombana.
I heard husband and wife in that house, they start fighting.
Akaniambia huyu malaika hawezi kaa kwenye ugomvi.
They said that this angel cannot stay on the fight.
Akaondoka akaenda chunga, akaenda kulinda nyumba nyingine ya jirani.
And he went out and he go to guide another neighbor's house.
Hao wakabaki mlango wazi.
Oh, he left the empty door.
Nikaona mapepo zinaanza ingia.
And I saw the demons come in.
Kasema mkikwazana nyinyi wanaume na wanawake,
And said that if you quarrel, you men and husband and wife,
ikiwa usiku mtengenezi.
if it's at night, you must repent.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Neno lingine akasema,
And the second word that he said, to tell you this,
niwaambie hivi, muwe watu wenye kusameheana.
you should be the people to forgive one another.
Kila mtu amsamehe mwingine.
Everyone should forgive one another.
Amen.
Amen.
Tunasoma Mathayo,
Let us read Matthew
tunasoma 6:14.
6:14.
Mathayo 6:14 inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Soma tena, endelea kusoma chini.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amen.
Amen.
17 Luka.
17.
17 inasema hivi.
Luka 17
Luke 17.
mstari wa 3.
Luka 7 mstari wa 3
Inasema nini?
Luke 17:3 says,
inasema hivi: jilindeni kama ndugu yako akikukosa, muonye, akitubu msamehe.
Ndio.
Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndugu akikosa mara 7
If your brothers have sinned against you 7 times in one day,
kwa siku moja, wanasema ufanye nini?
what should you do?
Wanasema msamehe.
They say forgive him.
Sasa msamaha wa wanandoa na Wakristo wamoja wajuwake msamaha.
But the forgiveness, and the other Christians, they do not know the forgiveness.
Mtu akikosa unasikia anasema aseme juzi tena ulinikwaza.
A person is, when he wronged you, and he said, the other day you wronged me.
Lakini Biblia inasema hivi, mtu akikukosea siku moja mara 7
But the Bible says, and if a person wronged you 7 times a day, and he start coming back to you 7 times, you have to forgive him.
na namna niko narudi kwako mara 7, inasema umsamehe. Amen.
Amen.
Usiseme wewe unakuwaka hivyo hivyo hivyo, umelomba leo msamaha, kesho tena utafanya.
Do not say that you are always like that. Today again you will do it. Tomorrow you do it.
Yeye ni mwanadamu, anavala mwili.
He is a human. He wears the body.
Na unapotubu usiwe unasema nimekukosea leo nakoma sasa utafanyaka tena.
And when you repent, you don't say, I did wrong to you today and I'm not going to do it again. No, don't say that.
Msamaha ni msamaha.
A forgiveness is a forgiveness.
Kanisa tusameheane.
Church, we should forgive one another.
Ndio wakati aliniambia niambie kanisa hivi.
That is when the time he told me that I should tell the church like that.
Kanisa msiwe mnagabulikana, mnagawanyika.
Do not be a person that will separate one another.
Akaniambia kama mubaraza mnapambana, mnagombana,
Even in the council of the elders, if you fight,
msikate kanisa.
do not divide the church.
Murudiane tena msameheane.
You must come back and then you forgive one another.
Usiko mwenye atatoka.
There shouldn't be a one among you come out.
Akasema mubaimbaji, kama mnakwazana,
And he said into the singers, if you are
kusiko mwenye atatoka.
wrong one another, there shouldn't be a one come out.
Msameheane, muendeleshe tena.
Forgive one another.
Hapana vya kusema mimi naenda kufanya yangu kanisa.
Don't say that, no, I am going to make my own church.
Ukienda fanya kanisa mnasameheana,
If you go to start your own church without forgiving each other, heaven is not going to enter.
mbingu hautaenda mpaka umalize kule,
Up until you finish
msamaha utoke.
the forgiveness should come out.
Akaniambia sina, hakuna mbingu ya wagovi,
And he said that there is no heaven of fighters.
mbingu ndio watakatifu.
The heaven is for the holy ones.
Ambia kanisa liige msamaha.
Tell the church to learn how to forgive.
Watu kwenye wapo wanagombanaka tu, lakini msamaha
The place where the people are, they fight one time, every time. But the forgiveness is the one that builds.
ndio unajenga. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kama hukuwaki mtu wa kusamehe, wewe toka tu huko wa mbingu.
If you are not the person to forgive, just come out, you are not for heaven one.
Sadaka yako wachungaji watakula bure.
Your offering, if they see it, they will eat it for free.
Neno linalojenga ni msamaha.
The way that the built is a forgiveness.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Akasema lingine neno, niambie watakatifu hivi,
And he said one more thing. You tell the holy ones this.
kwa sababu shetani anainuka,
Because the devil has risen up.
anataka ruhusu majaribu,
He wants to allow the temptations.
Bakristo waishi majaribu
The Christians should live in the temptations
ili awakute wangali wanasimama.
so that he can find them still standing firm.
Kama unaishi majaribu,
If you live in the temptations, you are a creature of God.
wewe ni kiumbe cha Mungu. Nikwambie kenye kilitokea ni hivi.
Let me tell you what happened.
Nilikuja kufunua kidogo,
I was revealed a bit.
nikaona dunia inaivya,
And I saw the whole world was new.
nikaona matunda inang'aa.
And I saw the fruit is shining.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nikaona watu wote wanakimbilia kuchuma ile matunda.
And I saw all the people. They rush into to harvest that fruits.
Nikaona nao watumishi wa makanisa wote wako wanaenda chuma ile matunda.
And I even saw the servants of the church. They're going to harvest that fruits.
Nikasikia kuzimu
And I heard the hell.
kukashangilia.
They started to rejoice.
Sasa Yesu anakoma atakosa mtu.
Jesus is, and now you can see that he's not going to get anyone.
Nikasikia sauti natoka mbinguni na niambia,
And I've heard a voice from heaven, he told me this.
na mimi sitakosa mtu.
I'm not going to lack anyone.
Akaniambia hivi, angalia.
And he told me this, look.
Nikasikia ameita majaribu.
And I heard it called temptation.
Akasema majaribu ingia Makristo.
Temptation, go into the Christians.
Yoyote mwenye iko nimemwandika kitabu cha uzima
Everyone that I wrote in the book of life is not going to live in peace.
hataishi kwa amani. Aseme kama Mkristo akiwa katika jaribu,
If a Christian is in the temptation, if it's the sickness of the children, if it's any kind of trial,
kama ni kugonjwa kwa watoto, kama ni shida yoyote, anaweza kaomba mara mbili mara tatu
he can pray 2 or 3 times.
juu iko katika jaribu.
He is in the temptation.
Lakini kama mtu yuko mraha, unakutanaka iko busy,
But if a person is in the joy, you will see him busy, busy.
lakini bora aishi majaribu,
But it's better he live in the temptations so that he can call me day and night when he lives in the temptation.
atakuwa ananiita kila siku jua anaishi jaribu.
Oh, praise God.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kama leo uko kwenye majaribu,
If today you are in temptation, you don't find any money to bless you.
unakosa pesa zikubaliki, wewe hauko wa dunia.
You are not for this world.
Kama leo magonjwa yatokaki mwako,
If today the sickness doesn't come out of your house,
Mungu anapenda wewe uishi hivyo kusudi uone naomba omba.
God wants you to live the way you are, to pray every day.
Kwa sababu majaribu watu wote wanakuwaka, kila mtu anakuwaka iko busy.
Because in the temptation, everyone is busy.
Tukisoma Luka 14 mstari wa 16
If we read Luke 14:16, what does it say?
itakuonesha walio na busy wanakuwa na masababu.
I'll show you the ones that are busy, they always have reasons.
Inasema je baba?
Tunasoma Luka 14 mstari wake wa 16.
14:16.
Akamwambia, akaalika watu wengi.
Alialika watu wengi.
He invited many people.
Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula,
Akatuma mtumwa wake saa ya chakula.
awaambie wale walioalikwa,
Aambie walioalikwa
njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
Tell the invitee.
kila kitu maisha kiandaa kiko tayari.
Everything is already been prepared.
Wakaanza wote kutoa uzuru kwa nia moja.
Kila mmoja analeta sababu yake kwa nia moja.
Everyone starts bringing his own reasons.
Wa kwanza alimwambia,
Wa kwanza alisema hivi,
The first one said this:
nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame,
nimenunua shamba, keti
I bought a farm.
tafadhali unisamehe.
niende nilione, unisamehe sitaonekana.
I have to go and see it first. Forgive me, I'm not going to be seen.
Sababu za Wakristo. Twende.
That's the reasons of the Christians.
Mwingine akasema,
Mwingine akasema
And another person said,
nimenunua ng'ombe
nimenunua ng'ombe
I bought the cows.
jozi 5,
na siwezi nikaacha kuziangalia,
ninakwenda kujaribu,
I cannot forsake them not to look after them.
naenda kuziangalia.
I know I'm going to look after them.
tafadhali unisamehe.
Akasema unisamehe, sitapatikana.
Please forgive me. I'm not going to be seen.
Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa
Mwingine akasema nimeoa,
Another person said, I got married last night.
ningali na muya mpya,
I still have a new wedded couple.
ningali nahangaika kumtafutia.
I'm going to look for the food to eat.
Ndio sababu ziko makwaya na makanisa.
That is the reason that is in the choirs and the churches.
Mungu akuhurumie.
May God forgive you.
Twende baba.
Continue, young man.
akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo.
Akaenda akamwambia habari.
And go and tell him the news.
Basi yule mwenye nyumba akakasirika,
Yule mwenye nyumba akakasirika.
That man of the house got angry.
akamwambia
Ndiyo.
mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nenda vijijini, nenda mabarabarani, watu walete viwete na vilema na masikini.
Blessed be the name of the Lord. Go in the village. Go in the roads. Go bring the cripples, the poor ones.
Kwa Mungu hakutakosa mtu. Wewe ulikuwa mwimbaji ushakaacha.
You were a singer, you already stopped.
Mungu atajiinulia.
God is going to lift up his own things.
Tunaacha huduma.
You forsake your ministry.
Yu mtu akigonga anaanza sema kama leo sipatikana hapa imba.
If you are not a backup singer, you are a singer, you are a top singer, now you're going to say, but God is going to bring this.
Mungu si masikini ataleta wengine. Sisi hatuko hapa vilema.
We are not, we are here as the cripples.
Amen.
Amen.
Siniambia kama tumbo yangu iko wazi hapa.
I told you that her stomach is open.
Na nikisema maji natoka.
If I say water is coming out,
Ushasikia, ushaona nachoka?
you see me getting tired.
Huyu aishachoka. Kama umuone. Lakini mimi sijachoka.
But she's not tired yet.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wewe kama utatumika, ataleta na viwete na vilema.
If you not going to work, it's going to bring the cripples and the lame one.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Hapa kidonda kinaluma sikijali.
Yeah, the wound is painful there, but she doesn't care.
Nakaza tu.
She's just aiming forward.
Wewe hivyo unawaza uende nyumbani, kesho naamkia kazini.
Continue. You there, you are thinking, you want to go home? Tomorrow you must go to work.
Hawaza hata huduma ya Bwana ndani yako.
But you don't think about the ministry of God.
Uniambie utalipwa nini?
What are you going to be paid for?
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Ni unalialia.
You cry and cry.
Mungu naye analeta majaribu.
God is also bringing the temptation.
Ndio maana ukaze roho.
That's why you should actually be strong at heart.
Kama wewe ni wa mbinguni, hautapata pesa nyingi.
In heaven, you're not going to get a lot of money.
Kama ni wa paradiso,
It's only for paradise.
hakuna siku nyumba yako itakuwa na amani.
There is no, if you are for paradise, there is no day that your house will have peace.
Hakuna siku wewe kitanda maisha yako itakuwa na amani.
There is no day of your life that you have peace.
Aliniambia yote nimeandika kitabu cha uzima.
He told me that everything I wrote it in the book of life.
Sitaacha aishi na amani duniani.
I am not going to leave the person to live in peace.
Na Bwana ruhusu majaribu.
I allow the temptations.
Ase mtu akiwa majaribu anaweza kaomba mara 5 kwa siku.
That if a person is in temptation, he can pray 5 times.
Asema anakuwaka iko karibu na Mungu.
That you see the person is closer to God.
Na wakisema kanisani anakimbia mbio.
And if they talk about the church, you run away to it.
Juu iko katika jaribu.
That is because it's in the temptation.
Jina la Bwana barikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Niende niingie leo nione kama Mungu atanisikia.
Let me go in the church so that I can see if God is going to remember me.
Akisema mafungo, ndafunga tu nione kama Mungu.
If they talk about the fasting, I'm also going to fast.
Juu uko mjaribu.
Because you are in the temptation.
Mwenye ana jaribu iko busy na Mungu.
A person that is not in the temptation is busy with life.
Lakini ukiwa mjaribu, unaangalia ukuche ndio uende kanisani.
But if you are in the temptation, you take it can come the morning and Amen.
Amen. Mungu akasema hapa ndio nitawashikia.
That is where I'm going to capture them here.
Shetani hatanishika.
The devil is not going to capture me.
Mimi ndio niliumba mwanadamu.
I am the one that created the human.
Na Mungu anajua udhaifu wako huko.
And God knows my leg,
Mungu atubariki.
my God bless us.
Amen.
Amen.
Katika maisha yetu tuangalie mbingu.
In our lives, we should look up to heaven.
Lolote tulifanyalo tunafanya tumpendeze Mungu.
Everything that we do, we should do it to please God.
Hatumpendezi mwanadamu.
We are not pleasing any human.
Mimi ningependezeka mwanadamu kama leo sipo.
If I had pleased the human, maybe today I wasn't going to be there.
Kama singetubu kama leo sipo.
If I couldn't repent, then today I wouldn't stand here.
Mimi nilijazwa Roho Mtakatifu nikiwa na miaka 8.
I was filled with the Holy Spirit when I was 8 years.
Nilitafuta Mungu nikiwa na miaka 8.
I started seeking for God when I was 8 years.
Waombaji walikuwa wanaomba.
Prayers are praying.
Tuko tunacheza nje.
We were playing outside.
Tuko mtoto mdogo.
We were small kids.
Tukasikia wanatabiri.
And we heard them prophesying.
Tukaambiana, twende tugonge mlango.
When we start talking to one another, let us go and knock on the door.
Tuingie mule.
And go inside there.
Tukagonga.
When we knocked, and they asked us, you children, what are you looking for?
Wakatuuliza, nyinyi watoto mnatafuta nini? Tukawaambia tunasikia mko mnasema sema.
And we told them, we heard you talking and talking.
Na sisi tunataka tuseme hivyo mko mnasema.
We also want to talk like you are talking.
Wakatuambia hii ni lugha ya Roho Mtakatifu.
And they told us this is a tongue.
Tukasema na sisi tunataka tujazwe Roho Mtakatifu.
And we said also, we also want to be filled with the Holy Spirit.
Wakatuambia mungali na dhambi za kitoto.
And they told us we still have a children's sinful sin.
Tukawaambia mtuoneshe namna watu wanatubu dhambi za kitoto,
And we asked them to show us the way they repent the sin of the children, so that we can be filled with the Holy Spirit.
ili na sisi tujazwe. Wakatuongoza, mwende mtubu.
And they lead us. Go and repent.
Kama uliibaka mboga kwa mama yako mchungu,
If you stole the fish or the food of your mother in the pot, you must say it.
useme. Banatupatia mtu mmoja mmoja, naenda sema mbele ule mama, ule mtu
They give us one person after another. Go and talk to that person.
Tukamaliza kutubu dhambi za kitoto.
We finish to repent to the children's sin.
Tukaingia mwa ule muombaji.
And we enter into that prayer body.
Tuko watoto.
We were small children.
Ule baba akatuangalia.
And then Father looked at us.
Akatuona kiroho.
And he saw us in spirits.
Kiroho. Akasema hutu tutoto hatuyatubu vizuri.
And he said, these children, they haven't repented very well.
Tutoke tena nje.
Let them go out again.
Akasema bote hawatatoka.
And he said, all of them are not going to go out.
Kuna katoto kamoja kamebaki na dhambi moja,
There's only one small child. She's left with one sin.
kakitubu katajazwa.
If she repents, she'll be filled with the Holy Spirit.
Tukaanza angalia mwale watoto, Mungu akanishota mimi kidole,
We start looking at each other. We those students, God appointed me the finger.
wewe umebaki na dhambi moja,
You still have one sin.
nenda ukatubu,
Go and repent.
tukuombee ujazo Roho Mtakatifu.
So that we can pray for you to fill with the Holy Spirit.
Mwale watoto, Mungu akanichagua mimi.
You, our small child, God chose me.
Nikamwambia baba, nasahau hiyo dhambi sikumbuki.
And I told Father, I forget that sin, I can't remember it.
Akaniambia umebakiana na dhambi mama yako anapokutuma.
And he said that you are left with the sin when your mother sent you.
Unaenda unanuna.
You go while you are angry.
Unaenda unasema mimi wananiambia wananituma mimi.
He said, no, they don't like me. They keep on sending me all the time.
Ndio dhambi umebakia.
That is the only sin that you are left with.
Ukitubu utajazwa.
If you repent it, you will be filled with the Holy Spirit.
Nikakimbia kwa mama yangu.
You will run to your mother.
Nikatubu.
And I ran to my mother and I repent.
Mama, unisamehe.
Mother, forgive me.
Ukinituma nataka nalialia.
If you send me, I always lamenting all the time.
Akanisamehe.
And she forgave me.
Nikarudi kwa ule baba mzaa.
And I came back to the same father.
Akaniambia piga magoti.
And he said, kneel down. And I kneeled down.
Nikapiga magoti. Akanyosha mkono juu yangu.
And he lifted up his hands upon me.
Wakati alianza omba,
And the time when he started praying, my eyes were open.
macho yangu yakafunguka ya kiroho. Nikaanza ona malaika na
And I started seeing the angels down.
nafungua macho.
When I opened the eyes, I couldn't see him.
Simuone. Nikifunga macho, naona malaika anatoka kumlima.
When I closed eyes, I saw the angel come from the mountain.
Anakuja.
And he got me.
Ndio wakati nilijazwa.
That's when I was filled with the Holy Spirit.
Wenzetu walikuwa wanaangalia sasa nitingize mguu hivi kama mtu anajazwa hivi hapa kule.
But our beloved, they were looking at me so that I can shake their legs and no.
Hakuna. Akasema mbona huyu hajazwi?
They say, why is not feeling the Holy Spirit?
Kujazwa kusema sema iko ndio kujazwa.
To be filled with the Holy Spirit, to talk and talk, and it's not being filled with the Holy Spirit.
Kuna Roho Mtakatifu.
There is a noisy Holy Spirit.
Kwa hiyo nena lugha ndio kujazwa.
By speaking in tongues it's not being filled with the Holy Spirit.
Kujazwa tutawatambua kwa matendo.
Those who are filled with the Holy Spirit will see them by the act. By the act. Actions.
Nilijazwa nikiwa na miaka 8, nikaanza ogopa dhambi, nikapita miaka 12, nikabatizwa maji mengi, nikaendelea kiroho.
I was filled while I was 8 years, and I started running and fearing the sin until 12 years. I was baptized, and I continued spiritually.
Nilikija kuolewa nyumba za wachawi,
Then I came to get married in the house of the witch.
ndio maana niko na hiki kidonda.
That's why I have got this wound.
Nitakwambia siku ya Jumapili.
I will tell you Sunday, rendezvous.
Tunaelewana? Nilienda olewa nyumba ya wachawi.
I got married in the witchcraft house.
Njoo wakanilisha, njoo walinipa kitofu cha mtu kenye walinipa chakula.
That's when they give me a navel of a human being.
Ndio maana tumbo yako iko wazi hapa.
That's why my stomach is open.
Wewe tukutanane Jumapili.
You let us meet each other on Sunday so that I can testify.
Njoo ndakushuhudia. Uelewe mbingu zilishughulika.
Understand the heaven that came down on me.
Ndio maana Mungu anakuambia uyatubu.
That's why I'm telling you, you haven't repented yet.
Kwenye Mungu aliona dhambi za kitoto.
When God has seen the sin of a child, you as a mother, you as a mother,
Si wewe mama mwenye maimvi na baba hivi. Mungu anaambia katoto katubu tena karudie.
God is telling a small child to repent.
Kisha wewe tena dhambi mzazi anakutuma na nuna.
For you. Then the sin that the mother is sending you and you get it, you lament.
Sasa hizo zenyewe uko nazo nyingi hivi.
So there's a lot of sin that you have.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Asimwache tuombe Mungu.
Let us all pray to God.
Simama kidogo.
Stand a bit.
Nasema hivi tena.
I'm saying this again.
Mungu alisema mtubu.
God has said that you should repent.
Tafadhali mumuone mchungaji.
See the shepherd.
Mnanielewa?
Do you understand?
Mungu anapenda hii kanisa.
God loves this church.
Na anapenda roho yako.
And He loves your heart.
Sikufikia hapa bure.
I didn't come here for nothing. I didn't come here in vain.
Nikiwaambia namna nilipambana kuingia South Africa.
If I can tell you the way I fight to get to enter South Africa, you'll be amazed.
Unaweza
You'll be amazed.
sikupata mwaliko wa kanisa lolote.
I didn't get an invitation from any church.
Nilipambana, Mungu akaniambia utaingia.
But I fought until God told me that you're going to enter.
Naambia baba utaenda.
And I said, Father, you will go.
Mpaka nilipata visa kwa muujiza.
Up to the end, I got a visa in
Naanzana safari sina kwenye ndapokelewa.
a miracle.
Nakuja kufika kwa mama mmoja mwanambia, mtu wa Ulaya ananiambia nakuunganisha na mama mwenye Diba.
A person in the overseas told me that I'll connect you with the woman there in Durban.
Ndio kwenye nilienda fikia.
That's where I ended up.
Sikufikia kwa na kutafuta wewe.
Looking for you, seeking for you.
Kisha ufanye manyanga usitubu.
And you just play without repenting.
Mimi niko na nawa.
Me, I'm washing my hands.
Lakini jitahidi dhambi zenye ulifanyako ungali kijana, ungali mtoto, ushakuwa mkubwa, uone mchungaji.
So you should actually aim, make sure the sin that you've done while you're still small, come and see the shepherd.
Tubu dhambi zote ulizifanya maisha.
Repent all the sins that you have.
Baki vizuri na Yesu Kristo.
And remain very good with Jesus Christ.
Na hii ujumbe unaweza kuwaza kama ni kwa watu, unaweza kuwaza kama ni kwa watu wote.
It's a message. You can think maybe it's for all the people.
Lakini kuna mtu Mungu anatafuta.
There's a person that God is looking for.
Kuna mtu Mungu analenga.
There is a person that God is aiming for.
Pengine ni kalume hawezi sikia.
The other ones is just only a.
Wanakuambia watu wa shetani hawasikiagi.
They say that the people of the devil don't listen.
Lakini wa Mungu wanasikiaga.
But those of God, they listen.
Na wewe kama uko unasikia wenyewe uko unazungumza vinakugusa.
And for you that are listening to what we're talking, if you touch me, you will remind yourself.
Unajikumbusha. Usifanye moyo mgumu kumuona mchungaji.
Do not harden your heart to come and see the shepherd.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Ndio maana tujitahidi.
That's why
Tujitahidi kuingia mji mzuri wa mbinguni Mungu anatupa
you must make sure. Try your best to enter to the kingdom of God. Very good.
Amen.
Amen.
Tuimbe nyimbo kidogo tu.
Let us sing a bit
Tuombe kidogo kwa sababu sasa tushachukua hata dakika 10 mwa hizi saa.
and pray a bit. We have already taken 10 minutes.
Saa 3 kamili na eneo, lakini tuimbe kidogo tu.
Let us sing a bit.
Kuna mji uko juu umejengwa naye Mungu. Humo kuna mto moja kwenye maji makali. Tutakusanyika, tutakusanyika. Tutakusanyika, tutakusanyika na Amen.
Amen.
Tunaombea jambo moja, mchungaji atuombee msamaha kwa maneno ya vinywa. Mungu apasue, Mungu apasue maneno ya vinywa.
The words of our mouth. God must destroy the words of our mouth.
Maneno ulisema yote mabaya,
All the words that you spoke, all the ill words,
usiende ukatoa hesabu. Mungu apasue, uambie Mungu akusamee. Mchungaji ataomba na wewe pia ukiambia Mungu maneno ya vinywa vyako.
God must destroy it. And you yourself, you pray the words of your mouth.
Mungu atuhurumie.
God forgive us for that.
Amen.
Amen.
Piga hatua ufike, mchungaji akuombee.
Make a step.
Maneno ya vinywa, kama unajua kuna maneno nilishakaongea, piga hatua.
Make a step and come forward. Come forward.
Kupima nao watawasukuma.
Make a step, come forward.
Vinywa navyo ndio shakaongea, shakatukanana, navyo watawaitaita.
Make a step, come forward.
Mchungaji aombe ile vyenye vinaandikwa kitabu cha hukumu wapasue.
God must pray everything that is written in the judgment book.
Maneno ndio shakaongea.
The words that you already spoke.
Kutukana watoto.
To swear.
Uko na wake wangapi? Ulishaua wachawi wakufe wangapi? Maadui mangapi umeua? Umeongea mangapi? Waambie Mungu Baba, leo maneno ya vinywa leo natubu. Mungu atusamehe. Umekasirikia watu wangapi? Na umeua mara ngapi? Umekata watu mikono mara ngapi? Hicho kichwa na kivunja. Mara ngapi umeongea? Kwenda kukata miguu kenda kawia huko. Umekata mara ngapi? Mke wangu umesema wangapi wa mke wako? Ni neno la kutubu kisha unaanza upya. Naambia hapa Mungu nataka nianze upya. Unaposema ukirudi jioni ukiwa na ndugu karibu, mwambie leo nimesema sana, Mungu anisamehe. Ili uendelee kiroho.
Baba Mungu wa mbinguni, wewe uko yule jana, leo na hata milele. Taifa lako ni mbele zako jioni ya leo, wewe mwenye macho yanayoona pande zote.
Hallelujah.
Baba, katika jioni ya leo waona kila mmoja amesimama mbele zako, na maneno yako ndiyo yatakwenda kutuhukumu. Kwenye kiti cha hukumu utasimama ukihukumu maneno yetu tunayoyasema kwa vinywa vyetu. Midomo yetu inanena mabaya Baba, miguu yetu inakimbilia maovu.
Samehe Mungu wa samehe wa amani Yesu.
Bwana, macho yetu yanatazama mabaya.
Samehe kanisa zima la kimbilio wa maisha yetu.
Hurumia taifa lako jioni ya leo.
Samehe wapendwa wako Baba,
Tunaomba kikombe cha msamaha kishuke juu ya baba, kishuke juu ya mama, kishuke juu ya kijana ambao tunakuwa hapa kanisa Neno la Uzima, kwa jina la Yesu Kristo.
samehe wa mama, samehe kila mmoja Baba, tunatenda dhambi kwa usiku na mchana, kukosea wewe wapendwa wako Yesu,
Rehemu Bwana kila roho ambaye inafanya hatua kuja mbele zako, uihurumie, uitakase na kuiumba upya.
katika maneno Baba, usizamie tena dhambi bali yako mbele zako Yesu.
Baba, hasira yako isingewaka juu ya taifa lako, isingewaka juu ya watu wako.
Ondoa minyororo Yesu, ondoa makamba za shetani ndani ya mioyo Yesu.
Samehe Kristo Yesu, ungali kwenye kiti cha rehema kwa jina la Yesu. Acha jioni ya leo kikombe cha msamaha kishuke, kishuke kwa jina la Yesu Kristo.
Teketeza Yesu kila vikamba vya mwovu shetani, teketeza kila minyororo ya mwovu shetani Yesu.
Hurumia kanisa, hurumia kila roho ambayo inasimama mbele zako.
Tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Elohim,
Takasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu mwenye rehema, Mungu unayeweza, Mungu unayekaa kwenye kiti cha msamaha.
Tengeneza upya Bwana, ulifanye upya kama vile upya wa tai kwa jioni ya leo, ufanye upya wana wako dhambi na makosa wanazitenda katika masemi, katika mawazo, katika mwenendo.
Tizama wa vijana wanashuka mbele zako. Haleluya Yesu, takase kwa damu yako Yesu, damu yako imwagika msalabani, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu inayoweza.
Hurumia, hurumia kanisa, ulitakase, ulioshe kwa damu ya Yesu Kristo, ulitengeneze upya kanisa lako Bwana.
Ulikubali kudharauliwa kwa ajili ya kanisa hili Yesu.
Tunalileta mbele zako, tunalileta mbele zako, mioyo ya watu wako tunaileta kwako, unayeijua uisamehe Mungu na kuitakasa Bwana.
Umekubali kupata mateso kwa ajili yetu sisi Yesu. Samehe Baba, Mungu mwenye rehema,
Hurumia Kristo Yesu, hurumia Bwana wa majeshi, hurumia Mungu mwenye uweza, hurumia rafiki wa kanisa, kwa jina la Yesu Kristo, tengeneza kanisa lako, ujiandalie bibi harusi ambaye yuko safi mbele zako.
Mungu mwenye upendo Yesu. Baba, dhambi ni nyingi Yesu, tunanena maneno mengi Yesu, vijana wananena maneno mengi Yesu, tunanyenyekea